Kwa matokeo mwanangu yameninyong'onyesha kwa kweli.
Kivipi amekunyong'onyesha?
Sasa umeona matokeo kama vile ulivyoona mwanangu. Yaani kwa kweli viongozi wetu wajitafakari kwa kweli. Hawezi tu anachukua wachezaji tu wanaokotana okotana nini, wanaochukua ile timu wanaileta uwanjani. Kwa kweli. Yaani
Lakini mlikuwa mnasema wale ndo bora.
Kibonde.
Ni bora, ulisema ni wale ni bora.
Ni sio ni bora. Hizo wale jamaa hizo watuweza nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja.
Kwa nini?
Uwezekani misimu mitano yote mara tano wanatufunga sisi.
Mimi nimeona mpira uwanjani.
Ili uchukue ubingwa, yaani ili uchukue ubingwa, lazima umfunge mtani wako. Lazima. Ukihakikisha ukichukua pointi 6 kwa mtani wako, wewe bingwa.
Mimi nimeona pichi uwanjani, na kushangaa.
Wewe mwenyewe umeona magoli yenyewe yalivyotokea tokea yale.
Itokeaje si ya awali? Kuna la dhuluma lolote?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani kwa hili, yaani viongozi wanatakiwa watoke hadharani. Watuambie kwa sababu gani haya yametokea. Wewe ni bora singeleta timu blaza. Bora angechukua pointi za mezani basi.
Kwa hiyo Yanga ni bora.
Mimi Simba.
Yanga kwa nini sio bora?
Yanga sio bora. Sio bora. Nikwambiaje? Yanga amechukua ubingwa, sisi Simba tumechukua ubingwa. Lakini hatujamfunga mara tano. Yaani ukiona mpaka mtu anakufunga mara tano je kakuweza. Sijui umeelewa? Ukiona mpaka anakufunga mara tano, huyo zee atakuweza.
Kakuweza uwanjani.
Lakini ndio kukuweza kwenyewe sio ndani ya uwanja.
Mimi nimeona ndani ya uwanja.
Sisi anatuweza nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja.
Nje ya uwanja kivipi?
Nje ya uwanja. Basi mambo ya kishirikina tu blaza.
Anakuweza ndani na nje, kwa sababu nje ya uwanja anakuweza.
Ananiweza vipi?
Tunazungumzia nje ya uwanja anakuweza. Anakuweza kivipi?
Alikuwepo mpirani au?
Anakuweza kivipi nje ya uwanja?
Nani?
Si alikuwepo?
Sasa kwani Mpanzu anacheza peke yake?
Wewe unasema
Mpanzu anacheza peke yake sasa. Mpanzu anacheza peke yake.
Saidia hapo.
Mpanzu anacheza peke yake.
Wakae wakijua sisi tumeishia mwari. Kwa ni muhimu tuchukue kombe.
anakuwezi ndani ya uwanja
Wao wanachokosea ni kukataa kucheza mechi ya kwanza. Hapo ndio walikosea, wakasema kwamba wanataka marefa kutoka Misri.
Kabisa.
Wamekuja hapo hapo marefa kutoka Misri. Wamekuja wamepigwa. Kwa hiyo Simba wafanye uamuzi mmoja, waombe Yanga samahani. Hapo watafanya kitu cha maana. Lakini hivyo hivyo tuendelee kumpiga kama mara 50 mfululizo.
Sasa kwambia kitu kimoja. Yaani ndio ukweli. Yanga nje ya uwanja na kamati. Yaani kamati yake iko vizuri.
Kwa Simba kamati yake haiko vizuri.
Haiko vizuri.
Bora haina
Wewe mwenyewe sikiza blaza, wewe mwenyewe shahidi.
Ana uwezo.
Subiri basi.
Ngoja basi.
Wewe ndio umenioja, wewe ndio unanioji. Wewe ndio unanioji, wewe unanioji. Yaani ili timu iwe bora, uongozi ndio kwanza uwe imara. Yaani hakuna kupanganyika. Wote mnaongea lugha hii. Lakini wewe mwenyewe juzi hapo umeona. Bodi inaongea yake. Uongozi wa Mangungu nao unaongea yake. Mangungu ilifika kipindi kaitisha mkutano wa wanachama wachache ambao wako kwenye grupu lake. Kapeleka kwa Mbinyarodi anawaambia tumkatae tajiri. Huo ni kweli?
Wewe umewatoa wapi?
Sisi tunazo hizo. Sasa hiyo chukua hizo, mimi nakupa hizo. Yaani Mangungu ameitisha mkutano kwa Mbinyarodi, amewachukua yaani wanachama Simba wako kwenye grupu lake wale. Anakwambia tumkatae tajiri.
Kwa nini?
Tajiri alisema sisi upande wa Mo hata tusipeleke timu. Sio kweli kinachotokea. Haiwezekani Yanga ndo atupangie ligi sisi. Ligi inaongozwa na bodi ya ligi, sio Yanga.
Amepanga nini?
Yanga akisema mimi sichezi, basi acheze. Pelekeni mbele, ila peleka mbele.
Samia
Sijui umeelewa? Yanga akisema sipeleki timu mpaka huyo aondoke. Sawa? Na wala hao walimgomea hadi mama. Mama angeliamua hili, mimi mama namweka pembeni. Mama angeliamua hili, yule Mguto angebaki na yule mwenzake wangebaki. Mama ili angeliamua, lakini walichokifanya wao, mama na mara kawauliza, wenyewe mnasemaje? Ah, sisi bana kama hawajaondoka sasa hatuchezi. Basi nyie subirieni.
Sasa walikuwa wanadai haki yao. Walikuwa wanadai nani haki yao?
Na wanadai nini?
Ripoti yao
Ripoti. Ripoti tunaenda kasi. Kasi ni kamati ya usuluhisho. Sawa, subiri basi. Mike ipo. Kamati ni sehemu ya usuluhisho. Walivyoenda kula akaambiaje? Sawa. Hawa na haki. Sawa, na nyinyi mmeazilia. Sasa cha kukifanya kitu kimoja. Subiri basi. Walichokifanya kitu kimoja. Rudini kule mkapange ratiba ya mechi. Imepangwa tarehe 15. Sawa. Wamerudi huku, wanajiuliza mwanasheria wao kajiuzuru kwa sababu gani? Wajiulize bwana, kwa nini mwanasheria wao kajiuzuru? Kaona kule amri iliyotoka kule kasi wa usuluhisho ameambiwaje? Nendeni mkapange ratiba cheze, ratiba ya ligi ichezwe, ratiba ya mechi. Walipokuja huku akasema sisi hatuchezi mpaka waondoke. Kwani viongozi wa bodi ya ligi wamewaweka wao? Kwa sisi Yanga hatupangi ratiba ya mechi.
Bodi ya ligi ndio inatupangia ratiba ya mechi. Sawa, Yanga haiongozi ligi. Bodi ya ligi haiongozi Yanga. Sio bodi ya ligi ndio inayoongoza ligi nzima. Sasa wao akisema wao hawachezi na wao wanagomea. Sisi hatuchezi hiyo mechi mpaka wao waondoke. Wanapanga hadi tarehe 25 ndio tunacheza sisi. Sio, umeelewa? Sasa inakuwaje?
Eh bwana, mimi unaongea na papa hapa, naomba nimjibu rafiki yangu hapo. Hawa jamaa wanakimbilia tarehe 15 wakati anaruka tarehe 8, au sio bwana? Kwa sababu chanzo chote ni tarehe ngapi? Tarehe 8. Ile tarehe 8 kanuni na sheria zingefuatwa wala yote asingetokea. Lakini Yanga alishinikiza kwamba tucheze kwa sababu kanuni imeziepuka, au sio? Walifurahia kitendo cha Faisali kutumika busara, au sio bwana? Lakini hili jambo limeingiliwa na mama, wanapiga kelele. Kwa hiyo sisi tunasemaje? Yanga anaonyesha mpira wa Tanzania kwa sababu anataka sheria na kanuni tufanyeje? Zifuatwe. Unaona? Leo hii wameleta nani waamuzi kutoka nje? Nani kalalamika hapa? Hamna aliyelalamika, au sio bwana? Kwa sababu hiyo sheria, hiyo kanuni unaweza kuiweka kwenye ligi. Kwa hiyo tunasema hivi, TFF, bodi ya ligi, wafuate kanuni ambazo wameziweka. Yanga ameonyesha msimamo kwamba tuchezi ili wafuate kanuni na nini na sheria. Basi hivyo tu. Hivyo tu baba.
Kwa hiyo Yanga ni bora.
Yanga ni bora, Yanga ni bora. Tanzania nzima Yanga ni bora, ndio maana umeona leo marefari kutoka nje, lakini watu wamenyooka hivi. Watu wamepiga chuma mbili.
Mchezaji gani amekukosha leo? Mchezaji gani?
Bwana, mchezaji wawili, Pacome alafu na Mzize. Chama familia alikuwa anaingia kwenye box pale, baada ya kufunga akarudi nyuma kwa hiyo familia. Bwana Mzize. Mimi nampa Mzize kwa sababu baada ya kuingia game ilibadilika pale. Nampa Mzize.
Basi shukrani.
Asante sana.
Sawa sawa.